Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Jeshi la Polisi mkoani Kagera linamshikilia Dismas Benedicto. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 27, ni Mhaya na mkazi wa Itahwa, halmashauri ya Bukoba vijijini, kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa udanganyifu kutoka kwa watu mbalimbali, akiwadanganya kwamba atawapatia ajira. Katika huo mpango huyu mtuhumiwa aliweza kuwadanganya wananchi wa mkoa wa Kagera kwamba katika shule ya sekondari ya Kembos kuna ajira za udereva, ushonaji na kondakta ambazo zimepatikana pale. Kwa hiyo katika hizo mbinu aliweza kudanganya watu 22 ambao kati yao aliweza kuwatapeli jumla ya shilingi 2,160,000 kwa viwango tofauti. Mbinu aliyotumia huyu mtuhumiwa ni kuwadanganya, lakini kiukweli hakuna nafasi za ajira ambazo zilikuwa zimeshatangazwa na hiyo shule. Lakini kibaya zaidi akawa amewatengenezea na vitambulisho bandia. Hawa wote walipatiwa hivi vitambulisho wakionyesha kwamba sasa hizi ndio ajira zao zimeshakuwa tayari, akawa amewapatia, wakawa na imani kabisa kwamba tayari hapa kazi tunayo. Ameweza kutengenezea barua za ajira za uongo akijaribu kueleza kwamba hawa wananchi tayari wameshapata barua za ajira, kitu ambacho sio kweli. Hizi barua ziliwataka na ziliwajulisha na tarehe ya kuripoti, zikiwataka waripoti kazini kwa tarehe ambayo imeelezwa, na wakatakiwa wafike na kiasi cha hela hiyo siku ambayo atakuwa amefika kuripoti kazi. Lakini zaidi ya hapo, huyu mtuhumiwa aliwaambia kwamba atawapatia na leseni za udereva kwa wale ambao walikuwa hawana leseni zao, zilikuwa haziwaruhusu kuendesha basi la wanafunzi. Walikuwa na leseni ndogo, nyingine za pikipiki, lakini akawadanganya kwamba atapandisha hadhi ya zile leseni zao ili waweze kufikia viwango vya kuendesha yale mabasi ya shule. Ni kweli shule ina mabasi mengi, lakini aliweza kufanya udanganyifu wa kugushi na kuwatengenezea vyeti ambavyo vya aina hii kuonyesha kwamba basi wamepata mafunzo katika hiki chuo, amini katika hii taasisi ya APEC, na akaweza kwenda TRA na kuonyesha kwamba amelipa na TIN namba, kitu ambacho sio kweli. Utaona kwamba kwa udanganyifu huo ameweza kutengeneza risiti za TRA za kugushi, akijaribu kuonyesha kwamba hawa watu tayari wamelipa serikali ili wapate na kupata leseni zao, jambo ambalo sio kweli. Utaona kwa mfano aliwatengenezea kitu cha namna hii, kijaribu kuwadanganya kwamba ni risiti za TRA ambazo zile hela ambazo wamelipa ndio zimeenda kufanya kazi hii, jambo ambalo sio kweli. Vile vile akatengeneza risiti zingine za benki ya CRDB kuonyesha kwamba zile hela ndio zimeenda kulipa zile ada za leseni ambazo ndio zitawezesha kuja kufanya kazi pale. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa tayari tunaye, bado tunaendelea kutafuta washirika wengine. Vile vile tunapokea taarifa wako wengine wanatumia ujanja huu kwa njia za simu, utapeli wa simu za mikononi. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaendelea mkoani kwetu hapa, Anakuambia, anakutumia message, anakuambia tafadhali zile hela tuma kwenye namba hii. Usije ukajibu wala ukafanya hivyo kwa jambo ambalo hukuwa na utaratibu nalo.